Ndoa ni kusudi jema la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndoa kabla haijawaziwa na mwanadamu, Adam kabla hajawaza, Mwanzo 1 fungu la 27 Biblia inasema Mungu aliwaumba mwanamke na mwanaume tayari. Aliwaumba wapi? Kwenye akili zake. Na ukisoma sasa Mwanzo 2:18 Biblia inasema Mungu pia akawaza akasema, si vyema huyu Adam awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini Mwanzo 19 Mungu akaendelea na uumbaji wa wanyama, akaendelea kuumba wanyama kwanza, akaendelea kuumba wanyama kwanza. Na ndiyo maana utagundua kabla ya kuingia kwenye ndoa ni lazima na ni muhimu uanze kutengeneza Eden. Haleluya! Kabla ya kuingia kwenye ndoa, anza kutengeneza bustani yako, anza kutengeneza wanyama. Utaona Mungu, ndoa ni jambo la mwisho, lakini alianza kwanza kuumba ulimwengu, alianza kwanza kumtengenezea mwanadamu bustani. Nikutie moyo mwanamke na mwanaume ambaye mjaingia kwenye ndoa, mwanze kutengeneza bustani kabla ya kuingia kwenye ndoa. Lakini kwa wale ambao tayari mko kwenye ndoa, ni muhimu kabla ya kuwa na ndoa kuwa na kabustani. Ndoa ni kitu ambacho kiko kwenye sehemu ya maisha, ni sehemu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo kabla hujaijua ndoa, lazima ujue maisha ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue maisha ni nini na kusudi la maisha ni lipi. Kusudi la maisha tunalipata katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 26. Biblia inasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ili huyu mtu akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na vitu vyote vilivyoko katika uso wa nchi. Hapa tunaliona kusudi la awali la Mungu kumuumba mwanadamu ambaye ni mimi na wewe. Moja ni kumuumba mwanadamu ili amfananie Mungu muumbaji. Mungu muumbaji, kwamba na tumfanye huyo mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa Mungu ambacho anakitengeneza kwa binadamu kabla huyu mwanadamu hajapata kazi, kabla huyu mwanadamu hajapata ndoa, cha kwanza kwanza ni kufanana sura ya Mungu. Ni huyu mwanadamu afanane sura na Mungu wake. Sasa sura ya Mungu ni ipi? Sura ya Mungu ni ipi? Ni kama ambavyo tunasema sura na tabia ya nchi, kwa sababu mimi na sura yangu na wewe na sura yako, na hivyo kila mtu ana sura yake. Lakini tunavyosema sura, yani ni mfanano, ni kilichopo. Sasa sura ya Mungu ni nini? Moja, sura ya Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na huu upendo unajidhihirisha kwa kusema tu na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hapo tu unaupata upendo wa Mungu, kwamba huyu ni Mungu mtawala, ni Mungu mwenye mamlaka, lakini ana upendo kiasi kwamba anatamani hata kiumbe chake kikafanane na yeye. Hiyo ni sura ya Mungu. Kwa hiyo kusudi la kwanza la familia, kwa maana ya ndoa, kusudi la kwanza la awali ni ili hawa wanandoa watengeneze kitu kinaitwa sura ya Mungu. Nikisema sura ya nchi, tutasema kuna uoto wa asili, tutasema kuna maji ambao ni bahari na vitu vinginevyo kama hivyo. Kwa hiyo ndoa, kitu ambacho kinahitajika na muumbaji wetu kwanza kwa ndoa ni kwamba hii ndoa ikatengeneze sura ya Mungu ambayo ni upendo. Na anapo sasa umba mwanadamu, Anamtengenezea sura yake. Na ndiyo maana ukisoma Mwanzo hiyo hiyo 1 fungu la 28, la 27, Biblia inasema kwa mfano na kwa sura yake Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaumba wapi? Alianza kwanza kuwaumba kwenye mawazo. Haleluya. Ina maana Mungu tayari alikuwa ameshamfikiria mwanaume na ameshamfikiria mwanamke ili waje washiriki upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi la kwanza la ndoa ni upendo, kushiriki upendo. Mimi kama ninavyojipenda nimpende mke wangu, nishiriki upendo wangu kwa mke wangu. Na ndiyo maana hata tu sio habari ya ndoa, Biblia inasema umpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kusudi la kwanza la ndoa, kwamba ni kushiriki upendo. Kusudi la pili la kushiriki la ndoa linapatikana katika Mwanzo 2 fungu la 18. Biblia inasema Bwana Mungu akaona si vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufaana naye ambaye atamsaidia. Kusudi la pili katika ndoa ni kutoka katika maisha ya upweke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya pekee na upweke. Pekee na upweke. Hapa tunaweza tukawa tuko wengi, lakini kuna mtu mmoja ni mpweke, ijapokuwa tuko wengi. Ambaye unanisikiliza, inawezekana umezungukwa na jamii kubwa, uko kwenye mazingira ambayo yana watu, lakini bado una upweke ndani yako. Kusudi la ndoa sio tu kuongeza idadi, ila ni kutoa upweke. Upweke maana yake ni hakuna kitu ndani, hakuna furaha ndani, hakuna amani ndani, hakuna matumaini ndani, kama ambavyo Mwanzo 1 fungu la kwanza na la pili na la tatu Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Lile neno ukiwa, ukiwa maana yake haina kitu. Kwa hiyo kuna wanandoa wengi ambao wanaweza wakakaa pamoja, ambao wanaweza wakawa wameoana, ila ni wapweke. Halo? Kwa kuwa hali ya upweke haijengwi na vitu vya nje, hali ya upweke inajengwa na vitu vya ndani. Ndio maana kuna watu wanaishi kwenye majumba, kuna watu wanaendesha kwenye magari makubwa, kuna watu wana fedha kwenye benki zao, ila ni wapweke. Kuna watu wana marafiki wengi, ila ni wapweke. Kuna watu wanaongozana na marafiki wengi, ila ni wapweke. Na ndiyo hapa kwenye swala la upweke utagundua hata kuna watu wanajinyonga lakini wanaishi na jamii. Kuna watu wanakunywa sumu ila wanaishi na jamii, na wanasali, wanaenda kwenye ibada, wanaenda kwenye mikutano, wana watu ambao wamewazunguka, lakini bado furaha ya ndani haiko, amani ya ndani haiko. Na hivyo kusudi la pili la Mungu kumuumba mwanadamu, mwanamke na mwanaume ni kutoa hii hali ya upweke, loneliness. Yaani kumfanya huyu mwanadamu amfurahie mwenzake, amwongezee kitu cha ziada ndani, sio nje. Haleluya.
Na ndiyo kabla hujaingia kwenye ndoa ni lazima ujiulize, je, utaongeza furaha gani kwa mtu? Utajaza vitu gani ndani ya moyo wa mtu? Utaongezewa nini na mtu mwingine? Adam alikuwa na vyote. Adam alikuwa ni tajiri wa kwanza, ana vyote ambavyo amepewa bure, lakini Biblia inasema alikuwa ni mpweke. Mungu hapendi upweke. Bwana Yesu asifiwe. Anasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Aha, kusudi la tatu la ndoa ni kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu ni kwamba ameumba ulimwengu ambao ni mkamilifu katika mwanzo, lakini bado mwanadamu hakuwa anaweza kufanya vitu peke yake. Na hii ikunyenyekeze hata wewe ambaye umeongoka, una Mungu ndani yako. Hauwezi ukafanya mambo peke yako. Adamu anaambiwa si vyema. Mungu anawaza, anasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Tafasiri yake ni kwamba sisi wanadamu wote ni walemavu, hatuwezi kufanya mambo peke yetu, hatuwezi kusimama kimaombi na kiimani peke yetu, hatuwezi kusimama kikazi na kijamii peke yetu, hatuwezi kusimama kihisia peke yetu. Na ndio maana kuna mtu anaweza akalia, lakini kwa kuambiwa pole akasimama. Kwa hiyo ishu ya ndoa ya tatu ni kwamba ni ishu ya kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Na hapa sasa kwa wale ambao hawajaingia katika ndoa, maana yake ni nini? Maana yake kiwepo kitu cha kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Kusaidiana nini? Mwanadamu wa kwanza alikuwa na wanyama, alikuwa na vitu vingine, alikuwa kuna vitu ambavyo Mungu amempatia, lakini hawezi kuvimudu peke yake. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye ndoa, lazima kiwepo kitu cha kusaidiwa. Haleluya. Kwa mwanamke na kwa mwanaume, watu wote lazima uwepo na mzigo wa kusaidiwa kihisia, kiroho, kimwili pia lazima kiwepo kitu cha kusaidiwa. Hilo ni kusudi la tatu la ndoa. Kusudi la nne la ndoa ni nitamfanyia mtu, kwenye Mwanzo 2 fungu la 18 hilo hilo, nitamfanyia mtu wa kufanana naye. Kwenye ile kufanana naye, watu wengi wametumia hili fungu vibaya, na ndio leo linatumika kupromoti ushoga, mambo ya ushoga, kwamba wewe haufanani na mwanaume mwenzako. Unaambiwa hivyo, mwenyekiti wangu ambaye ni jinsia ya kiume, unaambiwa wewe haufanani na mwanaume, haufanani na mwanamke, unafanana na mwanaume mwenzako. Na mwanamke wanaambia wewe haufanani na mwanaume, unafanana na mwanamke mwenzako. Kwa hiyo leo fungu hili wanalitumia vibaya kupromoti mambo ya ushoga na mambo ya usagaji kama hayo. Lakini fungu hili kimsingi halimaanishi watu wa kufanana, ila linamaanisha, kama ni Kiswahili kizuri, tunapaswa kusema watu wa kufaana. Kwa Kiingereza tunatumia neno suitable helper, mtu anayefaana na wewe, anayekufaa kwa lugha nyepesi zaidi, anayekufaa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Na hiyo ina maana sasa Mungu alivyotuumba, ambavyo tunatofautiana habari ya kihisia, Habari ya mtindo mzima, tunavyotofautiana kimwili, tunavyotofautiana kiakili, ambao ndio imebeba hisia ndani yake. Roho huwa zinafanana, roho haina jinsia. Maumbo ya mwili yanatofautiana na akili zinatofautiana, kwa maana ya mwanamke na mwanaume tunatofautiana maumbo, maumbile ya kimwili, lakini pia tunatofautiana namna ambavyo tumeumbwa katika akili zetu. Na hivyo kwa kuwa tunatofautiana, ndio maana unapaswa mwanaume upatane na mwanamke, ndiye anakufaa kimwili, ndiye anakufaa pia kiakili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kama ni tunatengeneza, kama ni kwenye vidole tunatengeneza kitu kama hiki, hivi vidole vilivyoshikana hivi ndio kufaana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ina maana hapa kuna gap, hapa kuna gap, hapa kuna gap. Sasa hapa pia kuna gap, hapa kuna gap, hapa kuna gap, hapa kuna point, hapa kuna point, hapa kuna point. Maana yake hawa watu wawili wanapaswa wakutane, halafu wafaane. Palipo na madhaifu, palipo na upungufu kama Adamu, mwanamke anaziba. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na udhaifu, na naomba hili niliweke, udhaifu hauko kwa sababu ya dhambi. Udhaifu ulikuwepo hata dunia ilipokuwa takatifu. Tarudia tena, Mungu anaposema na tumfanye mtu msaidizi wa Adamu, Adamu anaonekana amepwaya, sio kwa sababu ya dhambi, lakini ni nature ambayo Mungu alikuwa ameshamtengeneza mwanadamu, ana upwaya, ana upweke, ana upungufu ndani yake. Kwa hiyo haimaanishi udhaifu ulitokea baada ya dhambi. Udhaifu wa mwanaume na mwanamke ulikuwepo kabla ya dhambi, na ndiyo maana wanahitajika wakutane hawa wote wawili ili waimarishane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa ni kusudi jema la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndoa kabla haijawaziwa na mwanadamu, Adam kabla hajawaza, Mwanzo 1 fungu la 27 Biblia inasema Mungu aliwaumba mwanamke na mwanaume tayari. Aliwaumba wapi? Kwenye akili zake. Na ukisoma sasa Mwanzo 2:18 Biblia inasema Mungu pia akawaza akasema, si vyema huyu Adam awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini Mwanzo 19 Mungu akaendelea na uumbaji wa wanyama, akaendelea kuumba wanyama kwanza, akaendelea kuumba wanyama kwanza. Na ndiyo maana utagundua kabla ya kuingia kwenye ndoa ni lazima na ni muhimu uanze kutengeneza Eden. Haleluya! Kabla ya kuingia kwenye ndoa, anza kutengeneza bustani yako, anza kutengeneza wanyama. Utaona Mungu, ndoa ni jambo la mwisho, lakini alianza kwanza kuumba ulimwengu, alianza kwanza kumtengenezea mwanadamu bustani. Nikutie moyo mwanamke na mwanaume ambaye mjaingia kwenye ndoa, mwanze kutengeneza bustani kabla ya kuingia kwenye ndoa. Lakini kwa wale ambao tayari mko kwenye ndoa, ni muhimu kabla ya kuwa na ndoa kuwa na kabustani. Kwa hiyo hata kama mmeshaingia kwenye ndoa, ni kuanza kutengeneza bustani. Mungu akailisha kwanza, ni mawazo alikuwa nayo kwenye Mwanzo 2:18, 19 fungu la 19, Mungu akaumba wanyama. Alipomaliza kuumba wanyama, ndipo Mungu akampatia usingizi mwanadamu, akamuumba Hawa kutoka ubavuni. Hakumuumba chini, kumaanisha kwamba yeye sio dhaifu, na hakumuumba juu kutoka kwenye kichwa, kumaanisha yeye yuko juu, lakini akamuumba kutoka katikati, kwa maana wao wako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazo la ndoa halitoki kwangu, wazo la ndoa halitoki kwa pasta, wazo la ndoa halitoki kwa sheria ya nchi, wazo la ndoa linatoka kwa Mungu. Ndoa ni kitu chema, ndoa ni jambo ambalo Mungu alilipenda kabla ya dhambi na Mungu analipenda hata leo.
Na hayo ndiyo makusudi ya muhimu ya kuyafahamu kwenye ndoa. Uwe umeingia, uwe hujaingia, hayo ni mambo ya muhimu ya kuyafahamu katika ndoa. Na Mungu na atubariki. Na hilo ndiyo neno la Bwana katika jina la Yesu, amina.